Harmonize, my bro, thanks a lot, my bro. I see the reception. Hajakucheki mwanao. Hivi uliona unaona kwa maji na kaji.
Eh, vyo noma.
Noma sana. Ya, no. Kariakoo. Eh bana.
Hiyo love unaijua hiyo, yaani watu wote hapa.
Ah, noma sana. Eh, hii nimeiona. Mama yake. Ile tuzo ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi, mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu.
Sure.
Mimi nitawapa siri moja kubwa. Hakunaga tuzo ndogo duniani. Hakunaga tuzo ndogo. Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo. Utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana tuna tuzo zetu Njombe huku, tuko tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huko wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good. We good. We good.
Tuko nyumbani kwa.